Katika shughuli za kilimo, changamoto ambayo ni kubwa, kuna kipindi huwa inatokea mafuriko pamoja na mmomonyoko wa udongo. Njia ambayo natumia kwa ajili ya kukabiliana nayo, kuchimba makinga maji ili kuvuna maji ya mvua na pia kuzuia mmomonyoko wa udongo. Njia hii ni muhimu kwa sababu kwanza, unapochimba makinga maji, kinga maji la kwanza ambalo linaitwa fanya chini linazuia maji yasije shambani ili kusomba rutuba iliyoko shambani mwako. La pili ambalo linaitwa fanya juu, lile linazuia maji ambayo yako shambani, mvua imenyesha, basi maji yote yatabaki shambani. Kwa hiyo mimea yako itabaki inamea, sababu hakuna maji yanayopita, yatabaki mle shambani. Katika njia hizi za mafanya juu fanya chini ziko hatua tatu. Ya kwanza upimaji, ya pili uchimbaji, ya tatu kuimarisha kingo. Hatua ya kwanza, upimaji, unatakiwa uchukue vipimo vyako ambavyo ni mbao, kamba na pima maji. Utapima 150 ambayo itakuonyesha kingo lako litasimama wapi. Baada ya hapo utaendelea mbele, utajua kwamba ukipata 150 kingo langu litaanzia hapa, lakini la pili mpaka la tatu inategemea ukubwa wa shamba. Vile vile wengine wana mashamba madogo, aidha nusu eka, unatakiwa utumie 75. Unapotumia 75, ikifika 75 unajua kwamba kingo langu liko hapa. Vile vile shamba lako likawa dogo, lakini unahitaji kinga maji, unaruhusiwa kuhesabu kama una nusu eka, ukahesabu shamba la mtu mwingine nusu eka, ukaanzia kupima shamba la mtu mwingine ili kipimo chako kije kigoti kwenye shamba lako. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza ya upimaji. Hatua ya pili ambaye ni ya kuchimba. Hili tuta la kwanza ambalo ni fanya chini, ina maana unachimba udongo wako unaelekea huku ambako kuna mteremko, ili kuvuna maji ambayo yanatoka mashamba mengine yanapokuja kwa kasi yasibomoe. Na hili lina vipimo vyake. Kwa nini linakuwa pana? Kwa sababu maji yanayotoka shamba lingine yanakuja kwa kasi. Sasa mtaro ukiwa wa futi 1 yanaweza yakapita. Kwa hiyo hili la fanya chini lazima liwe la mita 1 na sentimita 60 kwenda chini kwa ajili ya kuzuia maji. Na tuta la pili ambalo ni kingo la pili, udongo wake unakwenda kule kwenye mlima, ndio maana tunasema fanya juu. Maana yake ni kwamba maji ambayo yako shambani mvua inaponyesha yasivuke yakaingia kwenye mtaro wake kule, yabaki yakiwa kwenye bloku ile tu ambaye au kipande kile ambacho kipo, yasivuke kipande kingine, ili unyevu ule ubaki ukiwa pale pale. Na tuta lingine tena inakuwa tena fanya juu, ili maji mvua inaponyesha maji yabaki yakiwa bloku ile ile au kipande kile kile, yasihame kwenda sehemu nyingine. Na ndio maana la kwanza tunaita fanya chini, kuzuia maji, udongo wake unakwenda upande wa chini. La pili fanya juu, kwa sababu udongo wake unakwenda upande wa juu. Mabanio. Mabanio yanasaidia maji yanapokuja kwa kasi au mvua imenyesha kubwa sana, lile banio linabakiza maji yaliyoko pale pale yasicheze kwenda hivi. Maji yana tabia kwamba yanakuja kwa kasi, yanacheza kwenda hivi kwenda hivi. Sasa kama hakuna banio, yakicheza moja kwa moja utakuta mwishoni yanaweza yakapasua yakaelekea. Kwa hiyo wewe utakuwa umekosa maji hapa ya shambani, yatakuwa yanakwenda moja kwa moja. Na hili banio kwa sababu linawekwa katikati ya mtaro ili kuzuia huku maji yasije huku. Linapowekwa katikati ya mtaro linasaidia yale maji yanapita chini kwa chini yanakuja shambani. Kwa hiyo shamba lako halitakuwa linanyauka mara kwa mara, litabaki lina unyevu zaidi kushinda mashamba mengine. Na hatua ya tatu ni kuimarisha kingo. Unapoimarisha kingo, Lazima ufahamu kwamba unapanda miti juu ya lile tuta la udongo ambalo umeweka. Vile vile kuna miti ambayo itakuwa imeota mle ambaye ni visiki hai, unatakiwa usikikate, isipokuwa wewe ni kukitunza ili kuimarisha lile kingo ambalo utazuia kwamba lisibomolewe na maji. Endapo kutakuwa na nyasi karibu, ni heri ukapanda na nyasi kama vile ukoka na majani mengine ambaye yanaweza akashikilia lile kingo. Basi hatua hiyo ya tatu ukishamaliza, basi wewe ni kazi ya kupanda sasa shambani, kwa sababu shamba lako udongo hauta kwenda sehemu nyingine ya shamba lingine, na maji hayataondoka shambani, yatabaki pale ikiwa shambani. Ndiyo faida ya mafanya juu fanya chini.